Uwezo wakati mtu anasimama, na maombi inaweza kosa uwezo wakati mtu anaomba vibaya. Kuna watu wanaomba lakini wanaomba vibaya, na pia wao wanafanya tu maombi kwa akili zao, wanaamini ya kwamba wanaomba vizuri, lakini Mungu anaendelea kuona wanaomba vibaya. Kila maombi tunaomba vibaya haina majibu, lakini kila maombi tunaliomba kulingana na mapenzi ya Mungu ina majibu yake. Sema amen. Sema amen. Awe huwezi weza kuomba maombi kwa mawazo unao, au kwa sababu unajua malugha sana, unajua Kifaransa, unasimama hapa unatengeneza mafrazi, unatengeneza misemo kwa lugha. Hii haitafanya Mungu kukusikia wala kukujibu, kwa maana yeye anajua lugha zote, hakuna ajui. Maombi sio tu kupanga Mungu, unampanga afanye vitu kwako, hapana. Maombi ni kuongea na Mungu, ni kuzungumza na Mungu. Maombi mzuri, utaomba maombi mzuri kulingana na neno la Mungu. Na leo kanisa tutafahamu na kuelewa kwamba shetani amenyang'anya neno mikononi mwetu na ametupa misemo ya kuomba neno leo. Hii inatia wengi za waamini maombi yao haina nguvu. Biblia inasema mtashinda jaribu kwa neno, sio kwa maombi. Ni neno inayofanywa kuwa maombi ndiyo inaleta jibu. Kwa maana Biblia inasema Mungu anaheshimu neno yake kuliko hata jina yake. Ukitaka kupata huyu Mungu, ukitaka huyu Mungu aonekane ndani ya maombi yako, lazima tumia neno. Sasa utaweza kutumia neno namna gani na haujui kusoma neno, haujui kutafakari neno, hauna Biblia, hauna chochote? Sasa utatoa neno yenye wapi? Na hii ni udhaifu kubwa shetani analeta kwa waamini leo. Inafaa maombi yetu ni kubwa, lakini hazina nguvu. Ama wengine wanaomba sana, hazina nguvu. Mtu mwenye anaishi neno, anasoma neno, ana neno machache na ina nguvu za ajabu. Sasa mimi na wewe leo, mwenye kuna neno akiomba saa mrefu kadiri wewe naomba, nguvu yake itakuwa kiwango gani? Atakuwa kwenye level ya juu na nguvu. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako. Ilikuwa neno, sio nguvu. Mungu angepasha mpa Yoshua jeshi lenye nguvu. Mungu angepasha leta nguvu au kwa jeshi ya Yoshua. Angepasha leta Joshua akili ya kutengeneza silaha kubwa yenye nguvu na mafaa ili apige maadui zake. Na Mungu akamwambia, neno langu isitoke kinywani mwako, waza ndani yake usiku na mchana. Yaani soma ndani yake usiku na mchana. Wangapi leo tunakuja na Biblia yetu kwenye kanisa? Inua Biblia yako tu. Inua Biblia yako kama uko nayo. Wangapi wana Biblia? Wengine wanasema wana Biblia kwenye simu. Hapana, Biblia ya simu hii, Biblia ina nguvu. Tujue hii leo. Sema amen. Semeni ya kesho tunapohaja, mtu asijibebe bila Biblia. Njoo na Biblia yako, Amina. Beba Biblia yako. Unaweza beba simu, beba vile Biblia. Siku kingine hii neno itakusaidia, itakuokoa pale watu hawako wanapita. Nimeweza sikia ushuhuda ya mtu anasema aliweka Biblia kwenye maleti yake. Sasa alivaa maleti kwa ngambo ya mbele hapa. Wanaingia pale, kuna maadui wanapiga risasi, watu wote wanafariki. Yeye alipewa risasi hapa, kwa presio anaanguka. Yeye anafikiri ameshakufa tayari, kumbe risasi inapigwa inaenda kugongana Biblia, haikupenya ndani ya Biblia, ikaangukia hapa. Wote wamekufa, lakini ule mtu tu akaokolewa kwa ajili ya kubeba Biblia yake. Sasa kama Biblia ina nguvu kama hii, mbona sisi hatutabeba kitu hii na tunaibeba kwa raha zote? Hii neno la Mungu ni Mungu, unaposhindwa kuibeba ni vigumu kwako kubeba Mungu. Ni watu ambao mnasema hamwezi kusoma Biblia, hapana wezaka. Beba yao kuja naye hapa. Wakati neno hii inahubiriwa hapa, utastuka unaanza soma neno. Mungu ana miujiza ya kufungua macho yako kama unaamua ndani ya moyo wako kusoma neno. Na kama hauyaamua, na Mungu hataamua. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mwambie mwenye pembeni yako, kama hauyanunua Biblia, Mungu akusaidie semena kesho wewe nunua Biblia. Nunua Biblia yako. Tusikuwa makanisa hawa watu wanaenda ndani pasipo hata Biblia, wanakuja tu kwa kukuja. Unawadanganya wanasema amina. Unasema vile ukweli wanasema amina, hawana chochote. Mungu hatafurahia Wakristo kama hawa. Hii ndio ukweli. Kitu cha pili, unapofika mbele ya Mungu, cha kwanza kuna Biblia. Cha pili, nunua kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nunua kitabu na kalamu zako. Sio kila neno tutakuambia hapa utaibakisha kwenye kichwa chako. Utasahau kwa maana kichwa chako kina mambo mengi. Unakuwa na buku zako unaandika ile neno tunakuambia. Lakini tunakupa shairi unaandika. Baada ya kumalizia hapa unarudi nyumbani. Magharibi kabla kwenda kulala unafungula yale shairi ambayo ilisomeka, unaisoma. Ninyi mnafikiri kukwenda mbinguni ni mchezo? Ni kazi kama vile kutafuta maisha. Maisha ya kiroho ni kazi, ni kujipatia kazi, ni discipline. Pasipo discipline hakuna maisha ya kiroho. Mtu anayekosa discipline hataona Mungu na hataishi uwezo wa Mungu, hatatumiwa na Mungu kiwango anataka, hawezi. Discipline itakupeleka kwenye level zingine. Hii inatoa maombi. Nunua buku, nunua kalamu. Mungu atafanya miujiza. Tutaombea watu wasiojua kusoma Biblia na watasoma Biblia hapa. Tutaombea watu wasiojua kuandika, baada ya maombi mtaandika. Kama mnafanya hivi, miujiza yako ya kwanza ndiyo hii.
Amen.
Kusoma Biblia kwako ni miujiza yako ya kwanza. Kujua kuandika ni miujiza wa pili ambacho Mungu atakayefanya na itabaki kumbukumbu katika maisha yako. Kesho, kesho kutu, wiki ya kufuata. Mambo mangapi? Ngapi? Matatu. Wewe unapunguza. Sasa kalamu unatia wapi? Biblia, buku, kalamu. Juu ya hii sasa ongeza na Simu yako beba sasa, simu yako hii ni simu yako sasa unabeba, kwa sababu umehakikisha sehemu ya Mungu nimetayarisha. Juu ya haya beba na sadaka yako. Sasa njoo kanisani uone mkono wa Mungu. Mungu anasikia neno lake, sio neno yetu. Kwa maana neno yetu ni machafu, neno yetu haina mafaa, hazina namna ya kusimama mbele ya Mungu. Lakini tunaposimama na neno la Mungu, Mungu anatusikiliza. Na wakati unasoma sana neno la Mungu, itabadilisha hata tabia yako, itabadilisha hata namna maombi yako. Na hii ndio waamini leo wengi wamekosa kujua. Watu wengi wanapenda leo kuomba, hawapendi neno. Maombi pasipo neno sio maombi, ni kungaika bure. Fanya veta, utakosa chini. Kesho utalaumu Mungu, kumbe Mungu naye haiko ndani ya mambo yako, ili usije ukalaumu Mungu kesho. Jamani, hebu tupime kufanya haya nimesema. Wangapi wananiahidi watanunua Biblia zao? Wangapi mmeniahidi? Nani ananiahidi wiki ya kesho ananunua Biblia anakuya naye? Kama uko naye kunyumba utabeba. Nani? Nani? Oh, ni wengine hamtaki kununua Biblia. Mko naye? Okay, kama mko naye mtakuya naye. Wangapi wananiahidi wiki kesho watakuja naye? Asante. Sasa ninyi wengine mnasubiri nini? Kama hamtaweza kununua Biblia, mje kwangu, mnipe pesa zenu, niende nikununulie Biblia, nikufikishie nyumbani. Nitajitoa kwa hii sadaka. Sio mimi nikununulie, wewe ujinunulie Mungu yako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Na hii ni mwanzo ya mafundisho yangu, ni sasa kufundisha. Nilisema nitafundisha saa kidogo. Na hapa pia ni mafundisho. Mitume sio hivi? Watu wanunue Biblia zao. Siku nyingine watu watafanya aksida, labda wewe utakuwa kwa aksida hii na Biblia yako utapona. Niwe mpaya kutia franga pia batia franga hii basi kuchenda Biblia. Pandipa weza kubiba Biblia. Ataangalia Biblia itaangalia wapi? Haleluya. Hebu tusome neno la Mungu. Niongeze na maandiko. Nikiuliza jana maandiko yote tulisoma, pengine hapana ita kichwa yao. Bali acha tu hapo. Wakati tulisoma iliwabariki, walisema amina, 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 amina. Maombi ilipoisha mitume, walipogeuza migongo na kutoka mlango hii, ndio vile neno ambao walisikia ilibaki hapa. Hakuna mtu alienda nyumbani kupata tena muda kutafakari ile neno.
Pastor, Bible ile wanapenda kuuza.
Ndio.
Sasa we bado yuwa kusoma Bible. Wakati kutoka kule kwa baba wanapanga mpango kutosa Bible yo.
Ndio.
Aone Bible yako ya mubaya. Sasa we bado kusoma Bible au kununua Bible. Naye kugeuza wewe mtu ya shetani afike kwako na Bible ya mubaya akufungise ugeuke uende kwake. Kumbe uende kwake, kumbe ule mtu anaenda kuambia mubaya. Kitu mzuri nunua Bible au bado nunua Bible ya mzuri, fikisha pasteri pesa.
Mimi nasikia. Yani.
Achague Bible ya mzuri, Bible iko mingi, iko mubaya. Iko mubaya sana sana. Fasi ingine inasema Yesu, fasi ingine inasema Yohana. Fasi moja tu inasema Yohana, tena ingine inasema Yesu. Unaona kitu ile? Ingine inasema Yesu yuko na nguvu, ingine tena inasema yuko na nguvu bila Yesu. Unaona kitu ile? So nunua Bible kitu mzuri. Usome mtu bado kugeuza akili yako kutoka kwa Yesu. Aende tena kuingize kwa njia ya mubaya ya shetani. So pastor.
Amen.
Amen.
Mpango ya kuondoa Biblia kati ya watu imeisha andaliwa. Roma imeandaa kuondoa Biblia na wanaandaa kuleta Biblia zao, na wakiondoa Biblia hii na wakitupa Biblia mbaya, kinachotengenezwa kwa mafikiri zao kusema watu wanaenda kuingizwa katika 666 666, alama za nani? Za shetani. Na lazima itafika hapa. Hakuna maombi cha kuomba kwa kuifunga. Sasa kanisa iliyookolewa kwa neema kwa msalaba, kazi tumebaki naye ni kujaza mioyo yetu na neno la Mungu. Biblia inasema neno langu likae kwa wingi ndani yenu, na hapa ndipo tutakaposhinda shetani. Sasa wewe ausome neno, hauna neno ndani yako, kutakuwa nini? Yaani unaweza kuwa miaka mingi katika kanisa ya kiroho, lakini uko unatengeneza kesho ya kwenda katika kuzimu. Sema amina. Ulimwengu imeisha badilisha mambo. Ni kama madhabahu. Watumishi madhabahuni wakisimama hivi kama mimi nasimama hapa, watakubebea mambo zingine. Wakirudi katika siri zao kule, wanafanya tena mambo zingine. Na hii inaendelea kuponda na wengi za Wakristo na kanisa. Sema amina. Sema ndugu yangu, tutanunua Bible. Mwambie tutanunua Biblia. Yeah. Nyie mjue vile Kiingereza. Siku nyingine mtume atasimama hapa atatufundisha na Kiingereza. Sasa wewe utasikia Kiingereza jinsi gani? Kama anatuhubiri Kiingereza wewe utasikia namna gani? Asante kwa Bwana kwa sababu Mama Jema yuko pale atatusaidia na kutafsiri Kiingereza siku hii. Wewe siku ile utasimama na mtafsiri. Hebu soma neno la Mungu sasa. Isaya 58, 58, 58, 6 à 9. Kitabu cha Isaya 58 mstari wake wa 6 hadi wa 9. Sasa ndio mmenisaidia kabisa. Hapo mmenisaidia. Asante. 58 58, 58. Mama Jema, mstari wa 6, 6, 9. 6, 9. Aha. Hebu tusome Isaya 58 mstari wake wa 6 hadi 9. Nasoma kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu. Kufunga namna nilivyochagua si hivi: kufunga vifungo vya uovu na kulegeza kamba za kongwa na kuacha wale walionewa waende huru, na ya kwamba muvunje kila kongwa, sio kugawia wenye njaa chakula chako na kuingiza katika nyumba yako maskini waliotupwa nje. Wakati unapoona mtu aliye utupu, umfunike, wala usijifiche na mtu aliye wanyama mmoja na wewe. 8. Pale pale nuru yako Itatokea kama asubuhi, na afya yako itatokea mbio, na haki yako itakwenda mbele yako. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma kwa kukuchunga. 9. Ndipo utaitwa na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi ni hapa. Kama ukiondoa kwangu katikati yako na kunyosha kidole na kusema, na kunyosha kidole na kusema maovu. Neno la Bwana.
Amen.
Hapa imeonyeshwa jinsi gani tunaweza funga, na tunapofunga hivi tukiita Bwana ataonekana. Na hii ndiyo maombi tunatarajia kuomba wiki inayokuja. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ukitaka kufunga kitu cha kwanza, funga uovu. Yaani kufunga dhambi. Haleluya. Kitu cha kwanza unapoenda katika maombi ya kufunga, funga dhambi. Leo wengi za watu wanafunga sana maombi. Mwingine anafunga siku 7, siku 3, siku 4, siku 40, 40. Lakini hayawahi kufunga hasira. Hajawahi kufunga kiburi. Hajawahi kuweza kufunga uongo. Na hii ndio uanguko ya maombi ya kufunga. Unaona mtu anaenda maombi, anafunga maombi, wakati kwenye maombi anasikia uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, moto za Mungu. Anasema hapa sasa nimepanda, hapa sasa nimefika. Anapomaliza tu maombi, anarejea usherati yake, anarejea ulevi yake, anarejea uongo yake, na ile maombi zote alifanya inaanguka tena. Na hii ndio maisha waamini ya leo. Na watu wengine ni tofauti na hii. Anaenda katika maombi ya kufunga na tayari moyoni mwake ana watu ambao ameshawafunga pia. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Yaani anaingia maombi ya kufunga na yeye ana kasirani.